Udaku na ubuyu pata Hot Chamber TV.
Oi, tunafahamu kuwa vita vya tembo na simba mbugani siku zote anayeumia sana huwa ni nyasi. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba hivi leo ni siku ya kumwaga Agnes Masogange, lakini jambo ambalo limekonga mioyo ya watu katika msiba ule ni baada tu ya bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Simba kukutana na kusalimiana na King Kiba wa Bongo Flava, Ali Saleh Kiba ambaye ameoa hivi juzi. Hivyo yeye anafahamika kama Tembo, lakini Diamond Platnumz yeye anabakia kufahamika kama Simba wa TZ. Sasa kitu cha ajabu, baada ya kusalimiana, mashabiki na watu wengine mbalimbali waliokuwa pale eneo la tukio kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu Agnes Masogange walionekana kupatwa na furaha, lakini pia kushangaa kwa kitendo hichi baada ya wawili hao kukutana na kusalimiana na kuonesha kuwa wapo kwenye tukio moja na wapo kwa ajili ya kuaga na kusindikiza mwili wa marehemu na kumtakia salamu za mwisho. Sio kesi kesi ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akionyesha kutokuwepo na tofauti yoyote baina yake yeye pamoja na Ali Kiba na yuko tayari kwa lolote kile, lakini bwana Kiba aliendelea kuwa kimya ama kutokujibu direct kwamba yeye hana tatizo na hajawahi kuthibitisha kwamba yuko tayari kufanya kazi, ila endapo muda utatokea maybe labda Diamond Platnumz na Ali Kiba wataingia studio na kukaa na kufanya ngoma kubwa ambayo italeta mapinduzi makubwa sana katika muziki wa hapa TZ. Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV. Sio kesi kesi ni kwamba nakusihi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, alafu namaliza na kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali tunayopost hapa kupitia YouTube channel yetu. All the way wale mafans wote wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava na industry ya muziki kwa ujumla hapa TZ, poleni sana sana kwa kukutwa na msiba wa mwanadada Agnes Masogange. Rest in peace na poleni sana ndugu jamaa na marafiki. I sign out, take care.
Udaku na ubuyu pata Hot Chamber TV.